Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara ACP Lucas Mwakatundu amesema gari hilo limekamatwa likiwa na wahamiaji 17 raia wa Ethiopia na mpaka sasa taratibu mbalimbali zinaendelea ili kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Ni kwamba mnamo tarehe 7 mwezi huu wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 3:30 asubuhi tukiwa katika operation zetu za kawaida katika kizuizi cha Minjingu, kuna gari tupita pale iligoma kusimama ikagonga kizuizi, lakini polisi walifanya jitihada za kufuatilia baada ya kuishuku kwamba kwa nini amegoma kusimama. Tukakuja kuifukuzia mpaka eneo la kiongozi, ndo dereva akashuka akatelekeza gari, lakini askari walipofika pale wakakuta ndani kuna wahamiaji haramu 17 wote kutoka Ethiopia. Gari iliyokamatwa ni Toyota Land Cruiser V8 ambayo ilikuwa na namba ya bandia ya serikali, lakini namba zake halisi ni T 723 BSF. Namba ya gari ilibandikwa kwa dereva tukubahatika sababu magari alikuwa anamfukuzia, kwa alivyoamua kusimama akashuka na kutokomea vichakani. Hao wahamiaji wanakabidhiwa ofisi za uhamiaji kwa taratibu zingine za kisheria.
Aidha, kaimu kamanda wa jeshi la polisi ameendelea kuongeza kuwa jeshi hilo limejipanga kufanya ukaguzi wa magari yote yanayopita katika barabara za Manyara, huku akiwatahadharisha madereva kuto kufanya udanganyifu wowote kwani sheria itachukua mkondo wake.
Hao wahalifu nadhani wana imani tofauti kwamba magari ya serikali hayakaguliwi, lakini sio kweli. Magari yote yanatakiwa kufuata sheria za usalama barabarani na yote yanakaguliwa. Hakuna gari lenye exemption kwamba ile halitakiwi kukaguliwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kukamata wale wote watakao kuwa wanajihusisha na vitendo vibaya kama hivi mpaka wote waweze kutii sheria bila shuruti. Vile havina uhusiano na mali ya serikali kwa sababu kwenye kadi ya gari kunasoma mtu binafsi.